Karibuni Bodi ya Filamu Tanzania, Bodi ya Filamu na Michezo ya Kuigiza. Na leo hii tumewaita hapa kwa ajili ya kuambia jambo moja la msingi ambalo ni la kusherehekea na ni la kufurahia. Msanii ambaye yuko kushoto kwangu, mwigizaji almaarufu kama Shaika, ameshinda tuzo ambazo zinaitwa World Oscars Signature Award na anakwenda kukabidhiwa tuzo hizo tarehe 18 mwezi wa 12 2020 Dubai, UAE. Kwa hivyo tuko hapa kama serikali kumpongeza na kumkabidhi bendera kwamba anakwenda kuiwakilisha nchi katika tukio hili muhimu. Tutamkaribisha hapa, atatuelezea kifupi safari yake ilikoanzia na huko ambako imefikia. Kwa mimi sitakuwa mwongeaji sana, lakini nitakuja mwishoni kumkabidhi bendera, ila sasa nimkaribishe yeye aongee kwa kirefu ili atuambie kwamba alianzia wapi na hadi kufika mahala kwamba anakwenda sasa kukabidhiwa tuzo hizo za World Oscars Signature Award. Karibu sana.
Asante.
Si tuhamishe hii au tutafanyaje? Au njoo kae hapa. Yes.
Nianze. Habari yenu jamani, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naitwa Shaista Alidina almaarufu Sheika. Mimi ni mwigizaji na nimepata nafasi hii kupeleka kazi yangu huku kwa tamthilia ambayo nilicheza Uhuru na Gharama Zake iliyokuwa inaonyeshwa Azam 2 kupitia Pilipili Entertainment, na ilikuwa character ni ngumu sana sababu ilitakiwa niigize kama chizi. Ilibidi niende nijifunze kwa mwalimu Bakari Mtaula. Kwa hivi kazi yangu huku nilipitisha kwa event director ambayo anaitwa Rajiv Kinchi, na yeye ndo alipeleka hiyo kazi yangu kwenye tuzo, ndo wameipenda kazi yangu, ndo wakaniteua. Lakini kwa jumla nataka nawashukuru Tanzania kwa support yao, serikali ya awamu ya tano, bodi, TDFA wote yani kunisapoti na kunikubali na kwa upendo huu. Kwa hivi leo mmenisababisha nimefika hatua hii kuwakilisha nchi, sababu nyie mmenikubali na mmenisapoti na mmenishirikiana na mimi, na kwa upendo wenu nawashukuru sana.
Aya.
Naongea Kiingereza kidogo,
Changanya changanya.
nachanganya Swahili na Kiingereza, sawa. Sheka almaruf Shaista almaruf Sheka, mwigizaji kwenye tamthilia Uhuru na Gharama Zake, produced by Pilipili Entertainment Company Limited. Wote wanafahamu Uhuru na Gharama Zake wana release juzi, mwaka iliyopita kwenye channel ya Azam 2. Fanya vizuri na nchi wa Tanzania wanapenda sana hii tamthilia. Ni story ni hii kidogo. When Shaista came to me kwa ajili ya hii role, meangalia Shaista, wanaangalia rangi yake ya ngozi, anasema Shaista, no, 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 this is not possible, you can't get this role. Hii role ya Tanzania, Tanzania Africans, you need, your skin is too white, nyeupe sana. So sir, no, no, I want to do something, find a role. Baadaye kidogo umepata plot ya Mwarabu. Ndio maana wakati plot ya Mwarabu we naita Shaista, anasema Shaista, you are lucky, congratulations, you have got this role. And then she was excellent, amefanya vizuri kabisa. She did the role of Sheka ni kidogo mental, what do you call mental in cheesy, yeah.
Cheesy.
Cheesy kabisa, but she's not cheesy in the real town. So it was a wonderful role, and congratulations to Shaista. Thank you so much to Film Board, to Mr. Kilonzo, to all the persons here from Film Board, that This is what is required. Hii ndio is important to recognize wasanii, to recognize company. By giving them the recognition, we get motivation. We get motivation sana. That's why, Mr. Kilonzo, I really thankful to you that it is a real motivation for the wasanii. Thank you so much. Thank you so much.
Salama eh? Za asubuhi ndugu zangu. Kwa niaba ya shirikisho la filamu, sisi kwetu kitendo cha Shaika kuteuliwa kwenda kwenye tuzo Dubai, sisi kwetu ni jambo kubwa sana. Kwanza la faida kwa nchi yetu na ni faida pia kwa wasanii mmoja mmoja. Lakini nitoe wito kwa maproducer ambao wanaendelea kufanya vizuri sana kwenye televisheni zetu, waamini kwamba tunaenda mbali sasa, tunapiga hatua, na hii ni kwa faida tu, kwa sababu awamu ya tano tunaenda spidi, na tayari tuna katibu mkuu wetu wa wizara ambaye anapambana sana tasnia isimame, lakini pia yupo katibu hapa wa bodi Dr. Kilonzo ni mpiganaji sana. Haya yote haya wangekuwa hawawezi kujitoa, tusingeyaona leo, tusingekaa hapa saizi, wala Shaika angeleta kazi yake hapa, tungeanza kupata wasiwasi. Lakini leo tunakwenda kumpa bendera Shaika ya Tanzania, anakwenda kutuwakilisha Watanzania Dubai. Manake filamu ipo na watakaoendelea kuona dunia inavyoendelea kuona, tunakaribisha pia watu wengine kuweza kufika. Maproducer ambao wako Tanzania sasa wanafanya filamu, Pilipili Entertainment ni moja ya kampuni ambazo zinafanya shughuli zake, lakini kupitia Uhuru una gharama zake, leo imemtoa Shaika. Kwa hiyo naamini ziko tamthilia zingine na zinafanya vizuri, na tayari tumeshaonyesha njia, na tayari Shaika ameshaonyesha njia. Sasa ni jukumu letu sisi kuwa karibu na Shaika, kuwa karibu na Pilipili Entertainment, kuona namna gani ambavyo wao wamepita kuweza kuipenyeza Uhuru na gharama zake, ikaenda ikapenya mipaka ya Tanzania na ikafika huko mbele ya safari. Kwa hiyo kimsingi Tanzania tumepiga hatua, na mimi niwashukuru sana, nishukuru sana wizara yangu, nishukuru sana bodi ya filamu kwa jitihada kubwa mnazozifanya. Dr. Kilonzo, haya ni matunda yako, na bado spidi ambayo unaenda nayo hii, usirudi nyuma. Huu ndio mwanzo tunaenda, na hizi ndio faida za wewe kujivunia vijana wako ambao wanafanya vizuri leo. Mimi sitokuwa na mengi zaidi ya kusema haya machache, lakini moja tu la ziada yako inaweza ukasema kwa nini, kwa nini Shaika, kwa nini, kwa nini isiwe kwa nini. Watanzania sisi ni wamoja, na tunapotafuta la kwetu huwa tunasema sisi ni wamoja. Kuna usemo mmoja unasema paka wakitafuta panya huwa waangaliani rangi. Akishapatikana panya ndio tunaanza kuangalia rangi. Kwa hiyo kimsingi sasa hizi tunasaka mafanikio, hatuwezi kuangalia nani amefanya nini, isipokuwa tunaangalia Tanzania imefanya nini. Asante sana.
Mimi naitwa Salum Mchoma au Chiki Mchoma, ni mwenyekiti wa TDFAA Taifa. TDFAA Taifa ndicho chama cha waigizaji katika taifa hili la Tanzania. Nimepata bahati hii ya kuchaguliwa juzi Jumamosi na leo Jumatatu nimeanza vizuri. Yaani nimeanza na nina tukio kubwa la muigizaji. Kwa hiyo muandike na hilo kwamba nimeanza vizuri. Anyway, haya ni mafanikio na ninyi wanahabari mmekuwa ndo vinara wa kuhoji mwenendo wetu kama waigizaji. Na wakati fulani mmekatishwa tamaa na mwenendo wetu. Niwahakikishie kama nilivyowaambia tumeanza vizuri, basi ndivyo tutakavyoendelea vizuri. Tuna bahati. Shaika kashatutangulia, kashatuonyesha njia. Yeye ni mwenzetu, lakini ametengeneza connection hii, anaenda kufungulia milango kwa wasanii wenzetu wengine wengi wa Tanzania. Shaika anamaanisha Tanzania inaenda kujulikana duniani. Baada ya muda mfupi tutaona na wengine wengi wakielekea huko. Kwa hiyo ni wakati wetu wanahabari kuyaandika yanayohusiana sasa na waigizaji katika namna chanya, na niwaombe tupunguze zile namna hasi ambazo zilikuwepo, aidha kwa sababu ya makosa yetu au kwa sababu tu zilikuwa zinapendeza zaidi kwenye kuuza. Lakini ufike wakati sasa muanze kutupa nafasi nyingine kama ambavyo na sisi tunavyoendelea kujitahidi, na kama ambavyo sasa Shaika anatufanya wote turudi kwenye ramani ya kuonyesha kabisa kwamba tasnia inaenda vizuri. Nipongeze pia katibu wangu wa bodi Kwa namna ambavyo ameendelea kutushikilia, na yeye najua anapata furaha kwa sababu yuko kwenye kiti hiki, kadiri anavyokaa anaona mafanikio yanakuja. Niwahakikishie, tumeambiwa na katibu mkuu wetu Dr. Abbas kwamba mwaka unaofuata ni mwaka wa sanaa. Kwa hiyo sisi tumejipanga hivyo na tutatekeleza hivyo. Na ndio maana na mimi baada ya kumsikia Rais Magufuli amesema hapa kazi tu, mimi nimekuja na sera yangu nasema twendeni kazini. Kwa hiyo huu ni mwaka wa kwenda kazini, na kadiri tutakavyokuwa tunaendelea, naomba tuendelee kushirikiana positively. Nawashukuru sana.